Produce zaidi, lazima pia aajiri zaidi. Kwa hiyo kuna ajira nyingine ambazo ni kama multiplying effect, kwamba kutokea kwa mradi huu na demand ya material kwenye mradi huu, maanake pia wale wanaotu supply imebidi na wao waongeze capacity zao ili kuendana na demand. Na hii nimetolea mfano tu wa theluji, lakini sio theluji. Kwenye mradi wetu pia kuna nondo ambazo zinatakiwa zinatoka humu ndani. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana. Mfano tu kuna watu wanakula, kwa hiyo kuna nyama, sijui kuna maziwa, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa sourced locally. Sijui ballast, ballast ni haya makokoto ambayo tunayatumia. Kuna aggregate, zote hizi zinatumika na zinapatikana hapa hapa ndani. Kwa hiyo ili wale waweze kuendana na demand iliyopo, lazima na wao waajiri zaidi. Kwa hiyo kwa moja kwa moja sisi tumeajiri zaidi ya Watanzania 14,000. Na kwenye kimkataba ilivyo sasa, na hii ni sifa kwa Watanzania, mkataba wetu ulitaka wale watu wa wazawa wawe 20% kwa wale wataalamu na wageni wawe 80%. Lakini ilivyo sasa, mkandarasi baada ya kufika Tanzania na kukuta Watanzania wana elimu na wana uwezo mkubwa wa kutekeleza hii miradi, sasa hivi tuko 50% kwa 50%, tuko nusu kwa nusu kwa wale wataalamu. Lakini kwa hao wa kawaida ilikuwa wawe 20% wao na sisi tuwe 80%. Lakini kwa ilivyo sasa hivi tumepita hata hiyo asilimia ambayo ni 80, sehemu kubwa wameleta watu wachache, tumekuwa na watu wengi. Hii inaonyesha kwamba Watanzania wana elimu ya kutosha, wanaajirika, lakini pia wana nidhamu ya kazi. Ndio maana hizi kesi za kufukuzwa, migomo migomo hujasikia sana kwenye mradi wetu. Ni kwa sababu Watanzania wameelimika, wameelewa na wameupenda mradi, kwa hiyo wanauchukulia kama mmoja ya mradi wao.
Naam. Wakati rais anahutubia juzi kwenye kuapisha mawaziri alisema kwamba anataka kazi ambazo zinaweza zikafanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania. Huu mradi unajengwa na kampuni ya nje kutoka Uturuki. Pengine baada ya wao kuondoka hapa nchini, ninyi wakandarasi wazawa mtaweza namna gani kuweza kuendesha huu mradi na kama ikitokea dharura pengine mtaweza, mmeshapata mafunzo yoyote ya namna ya kuendesha huu mradi?
Ni kweli mheshimiwa alisema hivyo, na sisi tuko mstari wa mbele kutekeleza hilo kwa vitendo, na tayari mafunzo watu wameshapata. Tumeshapeleka watu nje kwa ajili ya training, wameshaenda, wako tayari. Lakini pia kuna yale mafunzo endelevu, yale ambayo unayapata kule kule site. Ukipita site kama nilivyosema, sasa hivi tuko almost 50% kwa 50%. Wanaotekeleza mradi ni 50-50 kwa wataalamu. Sasa unaweza ukaona tayari watu wako wengi site wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo sisi kama TRC tumetrain watu, lakini pia hata jamii inayotuzunguka au fursa kwa wawekezaji wengine pia wamezichangamkia. Kwa mfano kwa kipande cha kwanza na cha pili, kwa sasa hivi tuna zaidi ya supplier na subcontractor 927 ambao mikataba yao ina thamani ya zaidi ya milioni 620 US dollar. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi kikubwa ambacho kinabaki, na huu ujuzi wote unabaki Tanzania.
Asante. Tayari tumeshuhudia kwamba na kusikia kwamba kuna watu.
Wakaja kwenye restaurants, kwenye malls, kwenye banks na vitu mbalimbali vya namna hiyo. Kwa hiyo wananchi, na hatutaangalia, tuna space tofauti tofauti kulingana na mahitaji tofauti tofauti. Pia kwenye station zetu zote tumezifanya ziwe na muingiliano. Muingiliano namaanisha kwamba huu ni muundombinu wa reli, lakini lazima uingiliane na muundombinu wa barabara ili viwili viweze kwenda pamoja. Lakini pia lazima iingiliane na muundombinu wa bandari ili tuweze kusafirisha huo mzigo. Kwa hiyo tuna ile model integrity ya hizi infrastructure zetu, na hii inatusaidia sasa sisi. Mtu wa BRT anaweza akaja akaingia hapa station akashusha abiria wake akaondoka. Mtu wa bodaboda, mtu wa Uber, mtu wa taxi, mabasi makubwa, vyote vinaweza vikaingia hapa vikachukua abiria vikashusha na vikaondoka. Hii inafanyika kwa vituo vyetu vyote vya katikati na vile vikubwa vya Dodoma. Lakini kama haitoshi, tumefanya study ya commuter katika jiji la Dar es Salaam. Na katika hili jiji la Dar es Salaam, katika hii study ya commuter pia lazima itakuja kuungana na station zetu. Na tunasema commuter ni ule usafiri wa treni katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo pia na yenyewe imeangaliwa wakati tutakapoanza kutekeleza huo mradi pia, manake station yetu pia hii itakuwa na uwezo wa kuwa connected na hiyo infrastructure ya miundombinu ya usafirishaji wa reli katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo fursa ziko nyingi kwenye mradi wetu na kwenye station. Wananchi wajitokeze tu, huu mradi ni wa kwao, unatengenezwa kwa kiasi kikubwa na kodi za wakwao. Kwa hiyo waje wakamate hizi fursa tuweze kupata maendeleo ya pamoja kama ambavyo mheshimiwa anataka.
Tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya tano inajenga miradi ya kimkakati, tukizungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere, tukizungumzia bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga, lakini huu mradi wa Standard Gauge, ninyi mmeweza kutoa ajira kiasi gani? Huu mradi umetoa ajira kiasi gani kwa Watanzania?
Kwa mpaka sasa kwa kipande cha kwanza na cha pili ni zaidi ya watu 14,000 wameajiriwa kwenye mradi wetu. Na niseme hii ni ajira ya moja kwa moja. Na unapotekeleza mradi mkubwa wa namna hii, manake kunakuwa na ile Mtu wa viwanda kwa mfano vya nitolee Tanga, kuna boots mbalimbali hapa na kuna eneo mbalimbali kwa ajili ya banks, kwa ajili ya labda watu wanataka kuwa na coffee shop, restaurant.
Katika hili jengo unamaanisha?
Yes, katika hili jengo. Sio tu hili, station zote sita. Hizi za katikati ambazo ziko nne zenyewe ni ndogo, space ziko kidogo, lakini kwa jengo la Dar es Salaam ambalo tunaliona hapa na lile la Morogoro, maeneo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo wananchi waje, mzee ameshafungua fursa, waje sasa waanze kukamata hizi fursa na kuanza kuwekeza. Na kile kipande chetu cha pili cha kutokea Morogoro kwenda Makutupora, station hizi ziko 8. Na zenyewe zina station kubwa mbili, moja iko Kilosa na nyingine iko makao makuu ya nchi yetu Dodoma, ambako na zenyewe pia kama ilivyo huku station zetu zote, achilia mbali huduma za kijamii za kusafiri, lakini pia tutakuwa na huduma za kibiashara.